Secure as a country.
Bila shaka ufadhili huo utakuwa ni wa bilioni 8 na wala sio bilioni 4 kama nilivyokuarifu awali. Kumradhi kwa hilo. Tuangazie taarifa nyingineyo ya afya ambapo hospitali zote nchini zinatarajiwa kunufaika na mpango mpya wa miaka 7 wa vifaa vya matibabu unaolenga kuboresha utoaji wa huduma za afya. Mradi huu wa serikali ujulikanao kama NESP utaleta mashine za kisasa za uchunguzi na matibabu katika hospitali za serikali kuu na kaunti bila malipo ya awali. Badala yake, vifaa hivyo vitatolewa kupitia mfumo wa mamlaka ya afya ya kijamii SHA, ambapo italipa kwa kila huduma inayotolewa. Rais William Ruto alizindua mpango huu unaolenga kuboresha ufanisi na kuhakikisha Wakenya wote wanapata huduma bora za afya.
The program creates opportunities for counties to provide specialized services to the people amidst a constrained fiscal space where the capital-intensive investment of medical equipment is not really available for all counties. The fee for services model allows for counties to request and pay for services that they need based on their disease burden and the needs of their population. Further, the model also ensures a revenue sharing arrangement based on the shared responsibilities such as space, utilities, and human resources.
We have signed the IPAs, and I would like to report to you that almost 90% of governors have signed the IPAs. Almost 80% have given their needs, and those needs, as much as we are meeting them now, they are still far from being met. That means the demand is more than the supply.
Wakimbizi wanaoishi mtaa wa Eastleigh.